I don't have a voice of my own. I listen to the people. And when we made a decision to support President William Ruto, it's because we listened to the ground. And the ground was for William Samoei Ruto. And we aligned ourselves with the ground. Now, for the first time since the year 2002, watu wa Mlima Kenya tulienda uchaguzi kama tumegawanyika. In the year 2002 tulipiga kura kwa kikapu moja, tukapigia Rais mstaafu Mwai Kibaki. Mwaka wa 2007 tukapiga kura moja, debe moja, tukamrudisha Rais mstaafu marehemu Mwai Kibaki. Mwaka wa 2013 watu ya Mlima Kenya tukaungana tuamani, tukapiga kura sanduku moja, tukapigia rais mstaafu wa nne Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Mwaka wa 2017 once more tukaungana tena tuamani, tukapiga kura moja kwa debe moja, tukamrudisha Rais Uhuru Kenyatta. Mwaka wa 2022 tukagawanyika. We were divided as a region. One faction led by President Uhuru Kenyatta ikasema itaenda kwa mzee yule Raila Odinga. Another faction iliongozwa na mimi, tukasema twende kwa Rais William Ruto. Tulipoenda kwa debe tukagawanyika. Watu ya Mlima Kenya the majority wakanifuata, tukapigia Rais William Ruto 87%. Nayo 13% wakafuata Rais Uhuru Kenyatta, wakapiga kura 13%, ikapotea na ile mzee ya kupotea. Sasa mimi nimeketishwa chini na wazee, nimeketishwa chini na watu ya kanisa, nimeketishwa chini na wale watu wamechaguliwa, na wameniamrisha, na mimi ni mtu ya kusikia, because I listen to the people. Mimi ni kiongozi ambaye anaheshimu maoni ya wananchi. Viongozi wote ya Mount Kenya region, viongozi wa dini, wafanyabiashara wameniambia, Bwana Deputy President, for now you are the senior most leader in this region. This is what we want you to do. We don't want to go to any other election divided the way we were in 2022. Na wameniambia nitafute the 13% ambaye ilikuwa imeenda pale, nilete yote to 100% behind President William Ruto, so that never again will this region be divided in voting for a president. Never again will this region be divided in pursuing our economic interest. Never again will this region be divided in pursuing our commercial interest. Na kwa hivyo wakaniambia uchaguzi umeisha, tafuta hii watu yote, na nimefurahi ndugu yangu, you have said the same. Wale wote walikuwa kwa Azimio, the election is over. President William Ruto is the president. This region wants to support President William Ruto for 10 years, and they would like to support him to be president in 2027 when they are united as a region. Na mimi nimekubali, and I have started that journey of uniting the Mount Kenya region behind President William Ruto. I don't know why many people have a problem when this region is united in purpose. Many people, for whatever reason, are very uncomfortable. But I'm sorry, there is nothing they can do. I'm sorry for their discomfort. When I said on Friday that I'm going to reach out to all leaders in Azimio and reach out to businessmen, reach out to everybody to unite the Mount Kenya region behind President William Ruto, I have seen a lot of narratives, a lot of interpretation, a lot of false conclusions by people who don't not like us to be united. And I don't understand, Mheshimiwa Linturi.
2 weeks ago, I saw our brothers and our friends in the Western Kenya region calling for unity of the region. I did not see the newspapers write headlines and reading mischief in that call for unity. I didn't see them trying to interpret what it means. But any time we have called for the unity of this region, a lot of people cannot sleep. You have seen screaming headlines saying that there are problems because simply we have called for unity. But I want to tell them that is not my decision. It is the decision of the Mount Kenya region that has instructed me, instructions that I will follow to the letter, to do whatever is within my power and ability to reach out to everybody and unite the Mount Kenya region behind President William Ruto. That I'll do. I'm equal to the task and I've already started. Nimesema watu wetu wale walipotea, hata ile Maoka Maore nitamtafuta, ile mtu mfupi nimtafute. Hata huyu Peter Munya si mtoto wetu? Si ni mtoto wetu? It's no problem. Those who are willing to unite for this region, Peter Munya, I'll reach him out. Maoka Maore, I'll reach him out. The elections are over. There are no elections. Elections were fought and won and lost. President William Ruto is the president of Kenya. The other one is the leader of the opposition. So who voted here or there is no longer important. What is important is the unity of purpose of this region so that we can support President William Ruto to a man because he means well for this region. And that we shall do. So the detractors of this region, the people who wishes this region bad, you can continue doing your analysis. You can continue writing headlines. Every day, that will not distract me and the leadership of this region to work towards the unity of purpose for the benefit of the people of this region. Mngetaka niendelee kuunganisha mlima? And I said the other time, when we came here with the president, mlikuwa mnalalamika sana. Mkasema sisi tunapiganga kura tukiwa watu ya mlima. Uchaguzi ukiisha, ile mlima inarudishwa pale, inakuwa ni west na east. Nikahakikishia nyinyi, mkipigia Rais William Ruto kura na mimi, hiyo mlima ya katikati hakuna tena. Na ndio tukaingia hapa katika Meru County, tukateua Waziri Mithika Linturi. Tukaenda hapo Tharaka Nithi tukateua Professor Kithure Kindiki ambaye anafanya kazi nzuri sana. Tukatoka hapo tukaenda Embu tukachagua Justin Muturi. Tukarudi hapa Meru tukachagua Japhet Koome kama Inspector General of Police. Tukarudi hapa Meru tuko na PS wawili. Tukaenda hapo Tharaka tuko na PS. Hapo Embu tuko na PS. The Mount Kenya East, for the first time in the political history of this country, imeangaliwa vilivyo vile inatakikana. And I will not allow under my leadership a division in between Mount Kenya East and West. The mountain is one. Na hiyo mlima ni yetu, tunaipenda, tunaielewa. Na watu ya Mount Kenya wa East and West will be united in purpose as one. Na mimi sina tashwishi ya kwamba kiongozi wetu Rais William Ruto anatutakia mema, ametuangalia vizuri, tuko na nafasi nzuri ya kupata maendeleo ya kutosha katika Mlima Kenya, only when we are united behind him, so that come 2027, we won the last election with only 200,000 votes. If this mountain had been united, ile kura 600,000 ilipotea huko msituni kwa mzee ile ya kuzamia ingekuwa yetu. The president would have won with a landslide of almost 800,000 votes. It is my intention, working with the leaders of this region, working with the business community, Working with our elders, wazee wa Njuri Ncheke, wazee wa Kiama Kia Ma, wazee wote, vijana, professionals. I want this region to deliver a decisive vote for President William Ruto in 2027 and to make sure that we increase our shareholding in his government from 47% to almost 60%. Many people are uncomfortable about our shareholding. Ni kidogo, is only 47. 27 tutaiongeza, itakuwa mingi zaidi. Mnataka tuongeze ama tupunguze? Tuongeze ama tupunguze? That we shall do. And an election is a deliberate thing. It's by choice. Sisi tulijipanga na Rais William Ruto. Kama hamkujipanga na yeye, mbona mnatulaumu? We had choices. Rais William Ruto alikuwa pale, Raila alikuwa pale. Sisi tukaamua. Sasa tukiwa kwa hiyo serikali tuko wengi, mnalia kwa nini? Nyinyi kama mmebadilika, mjipange, mkuje uchaguzi ikifika muongeze zenu, tuongeze zetu, rais apite vizuri. But we have no apologies to make for our decision to invest in President William Ruto. We think and we believe that we made the right decision and we are happy with what is going on so far. And we have every intention to increase our support to the president and the government. And that we can only do when we are united in purpose. Ndio tuweze kusonga mbele. Much as I try to unite the mountain, and we are going to succeed, I urge the people of Meru also, try also to seek for unity in this county. Mujaribu pia kuungana na kuongea na sauti moja, so that mkija pale na zile kaunti zingine 11 tuungane. Once we have succeeded, and we are going to succeed, is uniting the region. Now we join the president in uniting with the rest of the regions. The president has done well, and he should continue reaching out to other Kenyans for national unity. But we in the mountain, because we were not one in the last election, we have some work to do. Before we embrace other regions and unite for the sake of the country, we want first to put our house in order so that as a united region, we can now reach out and join the president in uniting the rest of Kenya so that Kenya can be one as a country. Nĩtwarĩkanĩra ũguo andũ aitũ? Andũ atigania? Andũ atigania? Mimi nataka niseme asanti kwa zile kura mlipatia rais na mimi. Nyinyi mlitupatia 76% ya kura. Ile 24 mkatupa huko msituni kwa ile mzee. Sasa hiyo 24 ndio mimi ninataka tafuta. Hiyo 24% na ile mlitupatia 76, we got 35,000 votes here. Mzee ya kuzimia akapata 10,000. Hiyo 10,000 hiyo ndio tumeketi na huyu Amburi. Na wewe Amburi ni rafiki yangu. Siku nyingine hapana peleka hii Watigania msituni. Tumekubaliana? Si tumefanya mzuri kumkaribisha nyumbani? Sasa mheshimiwa wenu ako ndani ya serikali, tunafanya kazi pamoja. So hatutaki yeye siku ingine kupeleka watu ya Tigania East msituni wapotee huko. Wacha tuweke hii Watigania kwa serikali. Sasa umeona nimekuja, mumeanza kupata maendeleo. Sasa ile watu msituni ukawatoa wapi? Wenyewe wanalia wakiwa msituni. Hawezi saidia watu ya Tigania. So we Mburu, mtu wa Mburi, we ni kiongozi shupavu. I want to urge you, you come. We work together with the rest of leaders in Meru, in the Mount Kenya region. We unify our people for a common purpose, for common interest behind President William Ruto, na pale mbele tutakuja kufaidika na tunaweza kupata maendeleo. Kwa hivyo mimi nimeshukuru sana sana. Koguo andũ aitũ ndĩmũcokerie ngatho nĩ ũrĩa mwatwĩkire na president, nĩ mwatwĩkire wega. Eh? Na twarie ũhoro wa ma tũtiarĩ handũ hega. Tani ndarĩ handũ haceke mũno. Eh? Tũtikanoga nĩ gũcokia ngatho andũ aitũ, nĩ mwatwĩkire wega. Koguo andũ a Tigania, andũ a Mĩkindũri, kuma ngoro yakwa.